Yeah, it's your boy Gift Steven Mbando, mzee wa TikTok, nikiwa naye.
Mzee wa kazi Mnete The Son.
Of course, this is a grass, you know, this is a yeah.
Grass, this is a grass, special grass.
Of course, yeah, hivi vitu ni unapata vitu vikali kutoka Tabibu Habari. Hapa tulipo tunaelekea eneo la tukio, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba ni matukio ambayo hakika inachanganya sana watu.
Naam. Naam.
Unajua kwamba Simba ametoa tuzo, lakini watu wengi hawafahamu ni kwa sababu zipi. Hapa tuko njiani, lakini kuna Mnete The Son. Nataka kusemaje kuhusu tuzo za Simba?
Naam, mtazamaji, kama unavyoona Mo kwa kweli amefanya makubwa sana
Mo.
Nawapa 200,000 mkafuturu, si ndio?
katika kuelekea basi hizo tuzo ambazo watu wengi wanatarajia kufahamu hasa ni nini ambacho kitakuwa kinawajiri.
Hii haijali kama Mkristo, Muislamu, mkafuturu.
Naam, Gift Mbano, una lolote la kuzungumza kwenye tuzo hizo?
Sina zaidi ni kwamba endelea kutufuatilia Gift 4912 kwenye Instagram. Mnete The Son.
Mnete The Son kama ilivyo, Mnete underscore The Son, utanipata moja kwa moja Instagram.
Sawa. Tukutane
Lakini watu wanashangaa mipigo tulipiga leo. Waambie ni siri na mafanikio ya leo.
hakika. Hakika. Hii yote ni kwa sababu tu tunaweza tukasema kwamba ni mipango ambayo tulitoka na kuelekea moja kwa moja Kurasini, ambapo watu wamezidi kutoa misaada kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema. Na misaada yenyewe ni kusaidia wale ambao watu hawajiwezi. Labda waelezea vizuri zaidi Mnete.
Naam, lengo kubwa lilikuwa ni taasisi fulani inasaidia watu wenye ualbino. Tunasema ndugu zetu wale ambao ngozi zao kidogo zina mushkeli, zina mtihani kidogo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Of course. Yeah. Of course.
Kwa hiyo taasisi hii imeamua kujitolea kusaidia hawa wenzetu kwa namna moja ama nyingine, ili wao waweze nao kuwa kama Watanzania wengine.
Yeah, lakini hivi ni Tanzania au ni Tanzania?
Ni Tanzania kama ni Tanzania hakika.
Ni Tanzania ama ni Tanzania? Hakika basi ni vitu vizuri sana na lazima upate.
Yaani akaandika mwenyewe hajui kaandika nini.
Tanzania ni kama zile swaga nasema Canada, Australia.
Watu wameongea mwenzake nao kasamalize pale.
Hizo ni swaga.
Hapo namuuliza mwenye story alichozwa na mzee pale kiko wapi?
Lakini nasikia kwamba huku ni Liente ama umepata kofia. Hebu tuonyeshe hiyo kofia kijana
Kwa
Hajui hata
uliopewa.
kweli
alichokiandika.
Hakika ni jambo la msingi sana.
hakika jambo jamani.
Hizi ni kofia ambazo milambazo imeweza kubuma kwa namna moja ama nyingine.
Ya tumeambulia makofia kama haya unavyoona mtazamaji.
Mpe neno Cisco J.
Cisco J, nakwambia kwamba mkubwa akosei. Basi ukifundishwa natumaini utakuwa umeelewa.
Hakika mnaelewana wenyewe kwa sababu nyinyi ni wakubwa, sisi ni watoto hakika.
Wakubwa hawakosei. Na bosi ajambi. Asante.